Kusema kichwa kinasema mlokole piga kelele, ili watu wasikie wapate kuharakisha kuvuka kwenye mabonde na kwenye majaribu ya kila namna. Unajua mabonde au mito ni majaribu yanayokuja kama nyuki, ni majaribu. Kwa hiyo hayo ni nani atakayewasaidia hawa watu kuvuka? Ni wale ambao waliomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao. Hawa ni masanduku ya maagano ya Mungu. Siri za Mungu zimefichika humo ndani mwako. Kama hujui leo ujue kwamba wewe uliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako yote, umembeba Kristo, umebeba sanduku la maagano ya Mungu, kwa sababu hutakosa kuongea neno lolote litokalo kwa Mungu, kwa sababu wewe amekufanya uwe kipaza sauti chake. Haleluya. Wale wana wa Israeli siku ile walipokuwa wakiongozwa na Musa, kama tunavyoongozwa na Tito mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku anapiga kelele, dhambi ni mbaya, dhambi ni mbaya. Kila siku anapiga kelele, usije hapa kwa kujoki, njoo kweli kweli, maana ndio passport yako inatoka hapa ya kuingia ule mji mtakatifu wa mbinguni. Inatoka hapa, hakuna pengine popote pale. Ni pale panapohubiriwa ile kweli kwamba dhambi ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya. Tangu siku ile baba yako na mama yako Adamu walipopigiza mweleka kwenye bustani ya Eden, walikimbia porini, walienda kujificha. Ndivyo ilivyo leo, watu wanajificha kwenye makanisa. Makanisa nayo ni misitu. Makanisa ni misitu, watu wamekimbilia humo. Kama makanisa hayo hayaisemi ile kweli, na kuambia wamejificha kwenye misitu, ni misitu. Lakini kama kule kwenye makanisa hayo ninayosema, kama wanatamka dhambi ni mbaya, heri. Lakini kama hawatamki ubaya wa dhambi, ndiyo maana watu wanafurika tele. Kwa nini hapa hawaongezeki? Kwa sababu wanaogopa maneno haya ni makali. Maneno ya Mungu ni kama sime ile ya Kimasai inayokoa huku na huku. Malaika Mikaeli ile ile, wote wale waliotengeneza hayo masime wameiga kutoka kwa Malaika Mikaeli. Mikaeli yeye alikuwa nalo lile, akifanya hivi na hivi, hapa hakuna kinachobakia. Kwa hiyo ndiyo silaha ambayo kali zaidi. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama silaha hiyo ninayosema, tena ni zaidi ya hiyo sime ya Kimasai. Neno la Mungu ukali wake, kwa sababu unapoambiwa basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: uzinzi, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada za sanamu, kuabudu miungu ya ovyo, na hiyo nyingine nyingine zote ziko hapo, zimepangwa kwenye Wagalatia 5:19-21. Anasema ni dhambi, hutaurithi kamwe ufalme wa Mungu. Kwa hiyo dhambi ni mbaya, sema popote pale, agiza popote pale, dhambi ni mbaya, ni mbaya. Ndiyo maana ndugu yetu huyu Musa akaambiwa waelekeze ndugu zako vizuri, washuke, wasiogope, waingie huko kwenye bonde. Huko nako majeshi ya Farao yanakuja. Ndio kusema Lucifer anakuja, kanipiga mweleka hapo, sio kawaida wapendwa. Ni Mungu aliyenidaka, ningechubuka uso, pua, wala nisingeingia hapa mara nyingine, ningeelekea hospitali. Lakini nimeshikwa hapa, halafu mkono huu nikatanguliza hivi, goti hili likapiga chini. Kwa hiyo nikainuka mwanaume kwa jeuri yote kwamba nakuja kuhubiri mahali hapa. Haleluya. Amen. Aisha yule kijana, Mungu ambariki biashara yake leo. Haleluya. Kwa hiyo ndivyo alivyoambiwa Musa. Waambie wasiogope. Bwana asifiwe. Uoga ni mbaya. Uoga ni roho ya shetani. Hofu ni roho ya shetani. Shaka ni roho ya shetani. Lakini roho ya Mungu ikiwa ndani mwa mtu inachanua, akisimama popote atapiga kelele, dunia itubu. Haleluya. Dunia lazima itubu. Usipotubu itapitia mlango gani? Hiyo kuna watu hawataki kusikiliza maneno haya.
Kwa sababu wamekaa kwenye mafundisho mabovu. Bwana Yesu anasema kwamba yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Kama yeye ni mkombozi wa ulimwengu, basi kila atakayemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake amepata passport ya kuingilia mbinguni. Haleluya! Kila atakayemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake ameisha kupata passport. Si mnaona hatuwezi kuvuka kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine mpaka uwe na passport. Ukiwa na passport wanasoma Flavian Soteri huyu Tanzania, muhuri wa serikali, ingia bwana. Naingia na kufanya mambo yangu narudi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wote wanaotenda dhambi, wasiopenda kumcha Bwana, wasiopenda kumwabudu Mungu wa mbinguni, wanaabudu miungu, hao watapukutishwa na kuingia huko mabondeni na kuzamia na kufia huko. Nani anapenda baba yake aende akazamie kule akafe? Nani anapenda mama yake? Nani anapenda dada yake, mke wake, ndugu zake? Kwa hiyo nawaambia kwa neno la Bwana kwamba tupige kelele, tusichoke, ili dunia ipate kugeuka. Haleluya! Tupige kelele, ongea popote pale. Hata ukikaa na watu mnasukana nywele, unamsuka labda huyu mtu hajaokoka, msuke vizuri tu apendeze, tengeneze vizuri. Huku unamwambia, "Bwana, ninaposomaga pale Mwanzo kwamba Adamu walikimbia porini walipokula lile tunda. Kwa hiyo sisi sote tunayezaliwa, tunazaliwa katika hali ya uovu huo. Jamani, mbinguni hakuingiliki." Ni maneno ya kuongea kwa upole na watasikia. Kama nilipokuwa nikimwambia yule baba pale kwa mshona viatu, nikamwambia, wewe dhambi unayo mpaka siku utakapopiga magoti na kusema Yesu ni Bwana, Yesu ingia ndani mwangu, tawala maisha yangu, ndipo dhambi hizo zinafutwa, zinaondoka, unapata passport ya kuingia mbinguni. Akaniambia, mzee, asante, nashukuru kwa maneno haya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani atakayewaambia watu hao? Ni mlokole apige kelele, dunia itubu. Amen. Dunia itubu. Dunia isipopata kutubu, hakuna mlango wa mbinguni, wote wataangamia. Na Mungu hapendi wanadamu hawa waende wakaangamie. Anataka dunia yote, wote wote wote, kuanzia Hindu huko kuna miungu limited, pande zote hizo watubu, wamgeukie Mungu ili Mungu akawapokee pale juu mbinguni, kwa sababu damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ni ya thamani kupita madamu zote. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti inafuta. Uliona wapi damu za ng'ombe? Mbona hazikufuta? Damu za ng'ombe hazikuweza kufuta dhambi. Lakini ninyi nyote mnaonisikiliza, dhambi zenu zimefutwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Dhambi zenu.
Kisha Bwana akanena na Yoshua akamwambia, haya uwaamuru makuhani nao waliolichukua sanduku la ushuhuda kwamba wakwee juu kutoka mle.
Habakuki 3.
Habakuki 3.
Na kwa nini mwanadamu Mungu ampende namna hiyo? Amkumbatie kiasi hicho mwanadamu. Ili mwanadamu linafanya dhambi, lakini Mungu bado nakupenda mwanangu, anamkumbatia mwanadamu. Mwanadamu anakwenda analoga, mchawi anakwenda kuloga, lakini Mungu bado anamfuatilia, anamkumbatia, anamkumbatia. Ni kwa sababu gani amkumbatie huyu mwanadamu? Chini ya jua aliye wa thamani kupita vyote viujazavyo ulimwengu ni mwanadamu. Mwanadamu ni wa thamani mno. Wanadamu wangejua thamani walio nayo, wasingetenda maovu, wangemkubali Kristo ili watakapoitwa waingie ule mji mtakatifu wa mbinguni. Mungu anasema akisimama katika Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, akatamka neno hili siku ile, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa sura yetu, akatawale vyote viujazavyo ulimwengu. Kumbe Rais wa ulimwengu huu ni mwanadamu. Dunia hii ikiharibika, mwanadamu atapata kipigo kisicho cha kawaida. Mungu amejiaminisha kwa mwanadamu. Yeye ndiye mwenye akili, yeye ndiye mwenye maarifa, yeye ndiye mwenye uwezo anaye.
Mungu wa fadhili zangu atanitangulia. Mungu atanijalia kuwatazama adui zangu.
Yeah. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atanitangulia. Maana hata huu mweleka niliopiga hapo nje, adui zangu walikuwa wamekusudia mabaya, lakini Bwana kapiga tikitaka. Unajua umri huu viungo vimechoka. Bwana asifiwe. Miguu hii imepata dhoruba nyingi sana. Sasa unapokwenda mweleka kama mzigo, kuinuka kwake siku tatu ndio unainuka pale. Lakini watu wa pale walitoa macho wakaniona mimi nimekwenda chini pa. Piga mweleka, amka, jikung'ute, tembea mama na mabega panua. Mungu lazima atupitishe katika hayo. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka 5. Mathayo 17 mstari wa 15, mstari wa kwanza mpaka 5. 17 mstari wa kwanza mpaka 5.
Na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kutoweshwa na kuondoka kabisa, ili wamtukuze Kristo chini ya jua na ndugu zetu wakapone. Tito leo hii yuko peke yake hapa, lakini anamuinulia, wapo wanachipuka pale. Watakapokuwa wengi hapa patawaka moto. Bwana Yesu asifiwe. Yule na hofu ipate kuondoka juu yako, haina nafasi, ili Kristo akapate kutukuzwa kupitia kinywa chako. Pokea uweza na nguvu katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Haleluya. Amen.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.